Hii ni Amani Sports, tunaangalia swala zima la sakata la tajiri wa Simba Mo Dewji ambaye mwanzoni alisema kwamba ataachana na kuwa mwenyekiti wa bodi, lakini baadaye akarejea akatweet kwamba atarejea kuwa mwenyekiti wa bodi. Na hivi sasa nipo na mmoja kati ya wahariri wa michezo Tanzania wakubwa kabisa, Evans Mhando. Evans, mmelipokea vipi hili la Mo, sakata la Mo? Alisema hataendelea, lakini sasa hivi anasema ataendelea.
Ni swala ambalo lina maswali mengi sana. Umeona, maswali mengi sana kwa Mo, nini ambacho kilimfanya afanye vile? Wengi wanasema baada ya kufungwa na Mtibwa kwenye mechi ya fainali ya Kombe la Mapinduzi ikafanya kuchukua maamuzi yake. Lakini lazima tuangalie, kulikuwa na hasara kubwa ndani ya Simba, sawa, lakini pia hatujui mikataba ilikuwaje kwamba yeye kwa kwake mkurugenzi wa bodi wa Simba ndipo kutoa pesa zake kuiendesha Simba, umeelewa? Kwa sababu alisema kwamba yeye ataendelea kubaki kama mwekezaji, umeelewa?
Kama mwekezaji.
Sasa mimi sikuona kama kulikuwa na madhara, kwa sababu kama uwekezaji zile pesa zingeendelea kubaki, sio? Au zile pesa zinatoka baada ya umeona?
Kutokana na mwenye kuwa mwenyekiti
Kwa hapo lazima masuala ya kisheria yawekwe vizuri.
yawekwe vizuri.
Kuna uwezekano mashabiki wengi na wapenzi wengi wa wanachama wa Simba walikuwa na mhemko, walikuwa hawajui na hata waandishi wa habari wengi hawajui mkataba baina ya Simba na Mo upoje. Je, zile pesa zinatoka baada akiwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi au akiwa mwekezaji? Mimi ninavyoamini kwamba kwake mwekezaji kunampa ruhusa ya yeye kuwa kutoa pesa Simba, sio?
Aha, sawa sawa.
Sasa na vile ukiangalia yeye ana hisa nyingi binafsi kwa sababu ana hisa 49, wanachama wana 51, na nafikiri hata ile nafasi ameipata ya kuwa mkurugenzi wa bodi.